Naam, ni wasaa mwingine mzuri, muda ambao mara nyingi unausubiri kwa hamu sana. Lengo kubwa likiwa ni kujadili maendeleo, lengo kubwa ni kuweza kujua hususan inawezekana hiki tunachokizungumza kiko katika jimbo lako, kwa hiyo kuweza kufahamu utekelezaji wake umefikia wapi. Kwa nini? Kwa sababu ulitumia muda wako kupiga kura ili kuweza kumchagua mbunge husika na akafanya jambo husika. Kwa hiyo unataka kujua undani wa hayo mambo yote, utayapata hapa hapa katika Jicho Letu. Karibu mtazamaji wa Sky TV popote pale ambapo upo. Leo tuko Tunduru Kusini. Tupo Tunduru Kusini, tuko na mbunge wa jimbo la Tunduru Kusini, Mheshimiwa Daimu Iddi Mpakate, ndio tuko naye leo. Mheshimiwa Daimu Iddi Mpakate, karibu sana katika Jicho Letu ya Sky TV.
Asante, nashukuru sana. Asante sana, asante mheshimiwa.
Naam, mnatunyima nini kwanza Tunduru?
Tunduru korosho.
Korosho.
Kipindi hiki tumeanza kupulizia korosho.
Aha.
Tunashukuru serikali imefanya makubwa sana.
Sawa sawa.
Sasa hivi wakulima wanapata salfa kwa ajili ya maandalizi ya kupulizia na maandalizi ya palizi ya korosho.
Sawa sawa.
Na tunavuna mpunga, ufuta na mahindi kama kawaida yetu.
Mko vizuri.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Ndio.
Jicho Letu linaangazia yale ambayo yamefanyika katika jimbo la Tunduru Kusini, kuanzia katika kipindi chote ambacho umeweza kutawala kipindi hicho. Nimepata taarifa kwamba una miaka 10 katika jimbo la Tunduru Kusini.
Ni kweli kabisa.
Yes, tutazungumza hayo kwa undani. Nataka kufahamu kwanza, wakati Mheshimiwa unakamata jimbo hilo, Mheshimiwa Daimu Iddi Mpakate, wakati unakamata jimbo hilo, unakabidhiwa jimbo hilo miaka 10 iliyopita mpaka sasa hivi, ulikuta jimbo liko katika hali gani na sasa hivi wewe umefanya jimbo limekuwa katika hali gani?
Ndio. Ndio.
Karibu.
Kimsingi wakati naingia kwenye jimbo langu la Tunduru Kusini, kwanza ni jimbo jipya, alianza mwenzangu kulihudumia ambaye anaitwa Mtutula Abdalla Mtutula. 2010 ndio tumeanza jimbo rasmi. 2015 nikaingia mimi. Kikubwa kilichonifanya niwie kugombea jimbo la Tunduru Kusini, jambo kubwa sana ilikuwa ni swala la elimu. Nilikuwa na mtazamo kusaidia ndugu zangu kwenye sekta ya elimu katika mkoa wa Ruvuma. Wilaya ambayo inaonekana iko nyuma sana kielimu ni wilaya ya Tunduru. Kwa sasa sisi kule kabila kubwa ni Wayao na Wamakua wako kidogo na Wamakonde mchanganyiko. Kwa hiyo na Wandendeule. Kwa hiyo jimbo letu lilikuwa na shida hiyo, na wakati naanza kulikuwa na shule za sekondari 8 tu katika kata 15. Nashukuru mpaka sasa hivi tunazo shule 13 katika kata 12. Kwa hiyo sasa hivi tuna kata 3 ambazo hazina shule za sekondari, lakini kata moja ambayo imeungana iko katika mji wa Nalasi, wana shule ya sekondari ya Nalasi, lakini pale kuna kata mbili, Nalasi Mashariki, Nalasi Magharibi, ambao wametengana kwa barabara kuu ambayo inaenda Songea. Ndio.
Katika upande mzima wa elimu, namna ambavyo imeweza kusaidia wananchi wako kupata elimu ya kutosha, kupata majengo, kupata vifaa na vitu vya namna hiyo, unaiangalia vipi Tunduru? Je, kile ambacho umekipeleka wahusika wanakipokea vizuri, nikiwa namaanisha kwamba wanachangamkia fursa ya elimu na kuitumia vizuri, au bado kumekuwa na mivutano ambayo mara nyingi tunaisikia kwamba wazazi wengi wanasema wengine wanafanya jitihada yoyote kwamba bwana wewe ufanya juu chini usifaulu ili uolewe kwa sababu tushachukua mzigo. Wazazi wanasema hivyo. Je, kuna hiyo hali au hiyo hali umeweza kuifuta na kila mtu sasa mhusika katika elimu anatamani kupata elimu?
Ukweli ndio maana nimesema awali kwamba niliwigwa kwa ajili ya kusaidia ndugu zangu katika elimu. Mpango yangu kubwa ilikuwa ni kuendeleza shule za sekondari, na kwa asilimia kubwa nashukuru malengo yangu yametimia karibu kwa asilimia 70 au 75. Moja nilichokifanya ili kuhamasisha watoto waende shule, miaka ya 2017 18 nilikuwa kila mwanafunzi anayefaulu nampa uniform, yani kuwapunguzia mzigo wazazi, kila anayefaulu darasa 7.
Kila anayefaulu.
Kwa hiyo ile kidogo ilisaidia, lakini kutokana na hali zetu zilivyo, ikifika mwezi wa 6 ile likizo, wanayerudi nusu ya wao tena wanakuwa wamebaki majumbani. Kwa hiyo
Naomba turudi hapo kidogo.
Ndio.
Unaosema kila ufaulu unatoa uniform kwa wanafunzi.
Ndio.
Nataka kufahamu ulikuwa unatumia njia gani? Ulikuwa unajuaje? Unaofuata mmoja mmoja au kwa sababu ni shule hii wamefaulu 70, uniform hizo 70? Nini ambacho
Kwa sababu mimi ni mbunge, kwa hiyo mbunge nahudhuria vikao vingi vya halmashauri.
Ndio.
Matokeo yakishatoka ya darasa 7, najua jimboni kwangu katika shule 8 wamechaguliwa watoto 1200.
Aha.
Kwa hiyo wale ninachokifanya, kila shule ina rangi yake, shati ni nyeupe. Kwa hiyo naenda tunawapima wale watoto wote walioripoti, alafu tunawashonea nguo tunawapelekea.
Sawa sawa.
Ndicho tulichokuwa tunakifanya.
Okay.
Lakini nje ya hiyo, katika shule zile 8 niliamua sasa kutokana na zoezi hilo nikawa nimepeleka kila shule ya sekondari cherehani, ili mtoto ikichanika uniform yake wamalize huko huko, hamna sababu tena ya kwenda kijijini.
Wamalize huko huko. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ilisaidia, na nilipeleka mashine za kusaga kwa sababu kuna baadhi ya watoto wanakaa boarding, ingawa shule zetu ni za kutwa, lakini kwa mazingira ya watoto wetu jinsi ilivyo, walimu wanalazimika baadhi ya watoto wakae kule bwenini kwa michango ya chakula ya wazazi. Kwa hiyo wazazi walikuwa wanachangia pesa kwa ajili ya kusaga mahindi ili waweze kula. Kwa hiyo nikatoa mashine za kusaga shule zote ili sasa watoto wasitoke shuleni wakaenda kijijini kwenda kusaga. Wakienda kijijini huko wanaweza na kukutana na mambo mengine ya kidunia. Kwa hiyo kidogo tatizo lilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo hii ilisaidia kidogo.
Sawa sawa. Okay. Wakati tunaendelea kuzungumza uligusia kuhusu ile miezi 6 ambayo wanaenda wakirudi wanakuta vitu viko tofauti.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Ulipambana vipi kuhakikisha kwamba hali hiyo tena inakuwa haijirudii au unaipunguza?
Mimi kwanza nishukuru serikali ya wilaya ya Tunduru, ma-DC wote waliopita, Mheshimiwa Juma Homera ambaye sasa hizi ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, na Mheshimiwa Mtatiro ambaye sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Shinyanga, walitusaidia kwa asilimia kubwa, kwa sababu hata kuingia form 1 tulitakiwa tutumie nguvu sana, kwamba tunatumia nguvu kuwapeleka wazazi mahakamani ili watoto waende shule.
Wambea shule.
Kwa hiyo ile ilikuwa inasaidia kuwatishatisha ile wanakwenda. Sasa walipokuwa wanaenda wamepata uniform, lakini wakienda likizo ya mwezi wa 6, mwezi wa 7 wanayerudi, nusu ya wale ambao wameripoti mwezi wa kwanza wanakuwa hawarudi kwa kisingizio kwamba wengine hawana mahindi, hawana chakula, hawana pesa ya kuweza kufanya watoto wajikimu kule shuleni.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndiyo tatizo ambalo mpaka saizi bado lipo kwa asilimia kubwa, likichanganyikana na utoro wa wanafunzi, na baadhi yao ni kwa asilimia kama 10-15 mimba za utotoni. Ndio.
Kwa taarifa hiyo maana yake kwamba mwamko wa elimu katika jimbo la Tunduru Kusini umekuwa tofauti na hapo awali.
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa, hongera sana katika jambo hilo.
Asante, asante.
Sawa. Tuna mambo mengi ya kuzungumza na natamani kujua kadri itakavyowezekana kujua. Katika elimu umegusia eneo hilo. Vipi changamoto ya ufundishaji walimu pamoja na vifaa vya kufundishia unakumbana nayo, na kama unakumbana nayo katika jimbo lako unakabiliana nayo vipi ili kuhakikisha kwamba haijirudii au inapungua kabisa?
Ni kweli moja ya changamoto tulikuwa nayo kwenye shule zetu sisi ni swala la walimu wa sayansi. Nashukuru serikali kwa kipindi hiki cha miaka mitano hii, minne hii, tumepata walimu wa sayansi, angalau kila shule ina walimu wawili au watatu wa elimu ya sayansi. Lakini tangu 2016 17 ukweli shule zote walimu wa sayansi walikuwa ni adimu sana. Kwa hiyo utakuta watoto wote wanakwenda kusoma nini? Wanasoma art na biashara. Wanalazimika kwa sababu ya kutokuwa na walimu wa sayansi. Na kwenye hili ni lazima niwashukuru mfuko wa fursa sawa kwa wote ambao unaongozwa na Mama Mkapa. Kwa kipindi cha miaka 3 kila mwaka alikuwa ananisaidia vitabu kwenda kugawa kwenye shule zile za sekondari. Kwa kweli kwenye hili kidogo lilipunguza shida ya vitabu, ikawa imepungua, watoto angalau wakaanza kuwa na vitabu vya kiada ambavyo walikuwa wanavitumia na mpaka leo wanaendelea kuvitumia. Kwa hiyo changamoto kwa kweli bado ni walimu wa sayansi, ingawa imepungua, lakini kwa maendeleo yaliyopo sasa na serikali imejenga maabara, karibu kila shule tumepata maabara mpya mbili mbili, ya physics na chemistry. Kwa kweli hili tunashukuru, angalau imepunguza adha ya masomo ya sayansi, lakini bado uhitaji walimu wa sayansi pamoja na hesabu ni mkubwa sana.
Sawa sawa.
Bado tunaendelea kuhitaji.
Uhitaji huu Mheshimiwa mbunge Daimu Iddi Mpakate, unafanyaje ili kuhakikisha kwamba baada ya muda si mrefu inakuwa tena sio tatizo, unahamia kwenye kitu kingine?
Ndio. Mimi kwanza nishukuru mkurugenzi wangu Bwana Marando. Kwenye kipindi hiki tumeweka bajeti, tuna mfuko wa elimu tuliuanzisha kwa ajili ya kuongeza miundombinu ya majengo na kwa maana madarasa, vyoo, nyumba za walimu kwenye shule za sekondari na msingi. Na hii tunakata shilingi 30 kwa kila kilo la zao lolote linalolimwa kwenye wilaya ya Tunduru, kuanzia korosho, ufuta, mbaazi ambayo inapitia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani au mpunga ambao unatumia kwenye ununuzi holela. Zile pesa tukikusanya tunaongeza miundombinu. Kwa hiyo mwaka huu tumeweka bajeti kwa ajili ya kuweka walimu 100 ili waende wakatusaidie kwenye, tutaajiri walimu kwa muda ili waweze kutusaidia kufundisha walimu kwa masomo ya sayansi.
Sawa sawa. Niko Tunduru Kusini kama nilivyokuambia, na niko na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tunduru Kusini, Mheshimiwa Daimu Iddi Mpakate. Kubwa zaidi katika jicho letu tunaangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika eneo husika, ikiwa inamaanisha kwamba Tunduru Kusini, na tayari umemsikia vyema kabisa alivyoweza kuanza kuzungumzia namna ambavyo katika mpango wake wa miaka 10 alivyoweza kusababisha elimu inyanyuke, lakini pia kutatua matatizo mbalimbali. Hii tunasema kwamba ni akili binafsi ya ziada, kwamba kupeleka cherehani, kupeleka vitu vya kusagia ili kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri. Afya ni msingi wa kila kitu. Bila afya mambo hayaendi kama yanavyotakiwa. Vipi katika upande mzima wa afya, jimbo la Tunduru Kusini kuna changamoto gani katika afya? Kama swala za zahanati, hospitali na vitu vya namna hiyo vikoje? Je, vimemsaidia kwa kiasi gani mama mjamzito kujifungua salama na kufikia basi katika ile kauli ambayo mara nyingi tunaisikia kupitia serikali kwamba tunapunguza vifo vya kina mama wajawazito pamoja na watoto katika jimbo la Tunduru Kusini? Napenda kusikia kutoka
Kwenye jimbo la Tunduru Kusini, ndugu mtangazaji, wakati nachukua jimbo lile 2015 tulikuwa na vituo vya afya vitatu: kituo cha afya Mkasale, kituo cha afya Mtina na Mchoteka. Na hivi vituo kwa kweli vilikuwa vimechoka sana. Naishukuru serikali awamu ya 5 tulianza kuboresha vituo vya afya viwili, kituo cha afya Mkasale, kituo cha afya Mchoteka, ambavyo tulipata milioni 500 500 kwa ajili ya kuongeza majengo kwenye hii programu ya kumsaidia akina mama wajawazito pamoja na watoto wa chini ya miaka 5. Tunashukuru hivi vituo sasa hivi vinafanya upasuaji, kwa maana tuna madaktari ambao wanapasua kila jambo. Akina mama wote aliyeshindwa kujifungua wenyewe wanaendelea nao, wazee wenye mishipa ngili tunajua si ngili na nini, enia wanasema enia kwa Kiingereza, wanaendelea nao. Kwa hiyo hilo tunashukuru kwa kweli, vile vituo vinaendelea na kufanya na upasuaji na vifaa vyote vipo, kwa maana ya maabara, majokofu, nini, kila kitu walitusaidia, tukapata hizo fedha tukasimamia. Lakini tunashukuru zaidi kwa sababu tumeongeza vituo vya afya vipya viwili, kituo cha afya Mchesi na kituo cha afya Nalasi, na sasa hivi tumepata fedha nyingine kwa ajili ya kuanzisha kituo kingine cha afya Marumba ambacho ni cha tatu. Kwa hiyo katika kata 15 tuna vituo vya afya visita, sasa tutakuwa navyo 6 ambavyo vinatoa huduma ya afya kwenye kata zangu. Lakini uzuri zaidi tuna magari ya wagonjwa matatu, kwa maana ambulance. Ambulance mbili tumezipata kipindi hiki cha Mama Samia Suluhu Hassan, na zote nyingine tulipewa wakati wa marehemu Magufuli, waziri mkuu alitupatia kwenye kituo cha afya Nalasi. Kwa hiyo nashukuru tumeimprove, lakini katika kipindi cha miaka 10 tumejenga zahanati 13 kwenye vijiji karibu tarafa zote tatu tulikuwa nazo. Kwa hiyo tunaenda vizuri, kwa maana angalau mtu atembei zaidi ya kilomita 6-10 kufuata huduma za afya zinapatikana katika maeneo hayo ambayo wananchi wanaishi. Kwa hiyo tuna vijiji kama kati ya vijiji 65, vijiji 32 tayari vina zahanati, na vituo vya afya tunavyo sasa ni vitakuwa 6.
Sawa sawa.
Asante.
Wakati unapongeza jitihada za serikali iliyopita na jitihada ambazo zimefanyika kupata magari ya wagonjwa ambulance, naamini Ukisema Tunduru ukose maeneo ambayo kuna maji, kuna nani ambayo unaweza kuvuka upande mmoja kwenda upande mwingine. Vipi wale ambao wanavuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine? Mmepata zile boti za baharini kwa ajili ya kunani, au bado mnatumia magari? Nimejaribu kuuliza sana hilo kwa sababu
Ni kweli sisi Tunduru tunapakana na mto Ruvuma.
Ndio.
Mpaka wa Tanzania na Msumbiji ni mto Ruvuma. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye anavuka maji wa Tanzania kwenda kufuata vituo vya afya. Bahati nzuri sisi tuna barabara.
Okay.
Kwenye hili lazima nishukuru serikali, barabara nyingi zinapitika mwaka mzima, tofauti na miaka ya nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo tunaowapata sana sana wanaovuka maji ni wananchi wa Msumbiji. Unajua sisi tunaingiliana kule.
Ndio.
Kuna mwingine ameoa Msumbiji, wa Msumbiji ameoa Tanzania, kwa hiyo tuna undugu. Wale wanakuja na boti za kienyeji. Lakini kwa hawa wa Tanzania wanaokaa huku hamna mtu yeyote ambaye anavuka maji ili kufuata huduma za afya.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na wakati tuko katika eneo la afya, vipi watumiaji wa vifaa tiba? Maana inawezekana vimekuja vifaa vya kisasa lakini hakuna watumiaji, nikiwa namaanisha watu wa kuendesha hivyo vitu, madaktari, wabobezi, mabingwa. Vipi, kuna hiyo changamoto katika jimbo lako?
Ni kweli changamoto ya watumishi bado ipo, hasa kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati. Kila zahanati haijapata ile kolamu inayotakiwa. Unakuta kuna watumishi wawili mpaka watatu. Na kwenye vituo vya afya kolamu inayotakiwa haijapata, lakini wale muhimu wote tunao. Tuna madaktari ambao wanafanya upasuaji, kuna mtu wa maabara wapo karibu nani zote, vituo vya afya vyote, lakini bado kuna uhitaji wa manesi mkubwa sana. Ili kituo cha afya kikamilike kinahitaji wafanyakazi zaidi ya 25. Sasa utakuta kwenye vituo kuna wafanyakazi 11, 12, kingine kina wafanyakazi mpaka 8. Kwa hiyo hawakidhi mahitaji kama kolamu inavyotaka kama kituo cha afya. Ndio changamoto tulikuwa nayo. Lakini tunashukuru mwaka huu nayo serikali imetuletea watumishi 62, tumewagawagawa kidogo.
Jitihada.
Kwa hiyo bado jitihada ya serikali ya kuajiri watu na kuleta bado wanaendelea nayo.
Sawa sawa. Ni jicho letu kutoka hapa Sky TV. Tuna mengi ya kuzungumza tukiwa tuko Tunduru Kusini, na leo niko na mbunge wa Tunduru Kusini Mheshimiwa Daimu Iddi Mpakate akielezea namna ambavyo utekelezaji wa ilani ya chama umefanyika, lakini pia jitihada na yeye mwenyewe kama mbunge kuonyesha kwamba hiki kinafanyika kama ambavyo kinavyotakiwa. Miundombinu ndio kila kitu. Hapa naomba nigusie kuhusu barabara, madaraja na maeneo ya namna hiyo. Utunzaji wake ukoje? Wananchi wanathamini kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba hizi fedha ambazo serikali inatoa kwa ajili ya kuweka mambo ya miundombinu kuwa sawa zinapewa thamani yake katika kuhakikisha kwamba vyuma haviondolewi, barabara haziharibiwi kwa makusudi na mazingira ya namna hiyo. Mheshimiwa mbunge, umepambana vipi katika hili?
Kwanza nishukuru Rais Samia Suluhu Hassan daktari kwa namna ambavyo amewezesha TARURA na TANROADS kufanya kazi zao vizuri kwa kuwapa fedha angalau za kutosha. Wakati naingia 2015 barabara nyingi za jimbo la Tunduru Kusini zilikuwa hazipitiki kwa maana zilikuwa hazina matengenezo. Lakini nashukuru kuanzia awamu ya 5 mpaka sasa barabara zile zote ambazo zilikuwa zimejifunga tumezifungua kupitia mfuko wa jimbo wa barabara na kupitia mfuko wa barabara, fedha za mfuko wa barabara tumejitahidi kwa 100%. Nazo kilomita zaidi ya 625 ya barabara za TARURA na TANROADS tuna kama kilomita 200 za TANROADS, lakini tumejitahidi. Nawashukuru sana meneja wa TANROADS mkoa, barabara ya kutoka Tunduru mjini na Rasi kwenda Lusewa mpaka Mtwara amekuwa anaifanyia ukarabati wa kawaida wa mara kwa mara. Karibu kila mwaka tunapata fedha kutengeneza. Na barabara ya Azimio kwenda Lukumbule mpaka Makande nayo tumepata, kila mwaka tunapata fedha ya kutengeneza. Kwa hiyo zinapitika miaka yote. Na kuna barabara ambazo zilikuwa zimejifunga. Kwa mfano barabara ya Mchoteka kwenda Masuguru mpaka Marumba ilikuwa na hali mbaya, lakini tulitumia mfuko wa barabara wa jimbo tukarekebisha barabara ya kutoka Njenga kwenda Marumba mpaka Misiaje na kuendelea mpaka Machemba, nayo imejifungua, na barabara kutoka Mtina kwenda Nasia mpaka Tuemacho nazo zilikuwa ni katika hali mbaya, na daraja moja ilikuwa imeharibika zaidi ya miaka 7 haijatengenezwa, imeshatengenezwa. Kwa hiyo barabara nyingi zile ambazo zilikuwa ni mbovu zimejifungua na magari yanapita miaka yote. Hakuna sehemu ambayo kwenye jimbo langu gari inakwama isipite kwa sababu ya ubovu wa barabara. Kwa hiyo tunashukuru wamejitahidi. Changamoto kubwa ni matengenezo yetu, kwa sababu ni matengenezo ya barabara ya vumbi. Hata ukitengeneza pipi kama haina mitaro mizuri, basi barabara inakuwa kama sehemu ya njia ya maji.
Yeah.
Kwa hiyo hilo ndio changamoto ambayo tulikuwa nayo. Kila mwaka inabidi serikali iweke fedha kwa ajili ya kukarabati hizo barabara kwa sababu ya uharibifu wa mvua.
Sawa. Uchumi wa Tunduru Kusini unategemea nini na ukoje? Hapo tunahitaji tuzungumze kwa kirefu sana, na hapo tutagusa kwa vijana, kina mama, tutaendelea kuingia katika mikopo ya halmashauri na tutaiona, lakini tuanzie hapo katika uchumi ambao namna ambavyo umeukuta uchumi wa Tunduru Kusini na namna ambavyo ulipo sasa hivi na matarajio yako mbele kuupeleka.
Ndio.
Karibu.
Asante. Kwanza sisi Tunduru tunategemea vitu vitatu vikubwa. La kwanza tunategemea korosho. Hiyo korosho ndio kilimo kikubwa cha watu wa Tunduru. Cha pili mpunga. Mpunga tunazalisha zaidi kuliko hata korosho. Tunalisha watu wa Tunduru, tunalisha Mtwara na Lindi. Karibu wilaya zake nyingi wanategemea mchele kutoka Tunduru. Lakini cha tatu ambacho sasa hivi ndiye kimekuwa kipaumbele, ufuta. Tunalima sana ufuta, alafu tunalima kidogo mbaazi na mahindi tunalima kwa ajili ya chakula cha sisi wenyewe. Wakati naingia 2015 uzalishaji kwa mfano korosho ulikuwa ni mdogo sana. Lakini kadiri tunavyokwenda na kubadilishwa kwa sera za kilimo, kwa maana bodi ya korosho, uzalishaji unaendelea kukua hadi mwaka kwa mwaka. Mwaka 2015 16 tulikuwa tumezalisha karibu tani 6,000. Lakini leo tunapozungumza Tunduru, mwaka 24 25 huu ambao tumemaliza msimu wa korosho, tumezalisha tani 31,000. Kwa hiyo unakuta kwamba uzalishaji unaendelea kukua kutokana na sera ya serikali na swala la Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapa wakulima pembejeo za korosho bure imesaidia kuongezeka kwa uzalishaji. Kwa mfano mwaka 2022 23 tulizalisha tani 15,000. 23 24 tulizalisha tani 26,000 za korosho. 24 24 25 tumezalisha tani 31,000. Kwa hiyo kadri pembejeo zinapokuja kwa wingi na uzalishaji unafanya nini? Unaongezeka. Kwa hiyo tangu tumeanza kulima korosho Tunduru mwaka jana, kwa msimu uliopita ndio tumezalisha korosho nyingi zaidi kuliko miaka yote ya nyuma ambayo tumeanza kulima korosho tangu ya ukoloni.
Sawa. Okay.
Ndio.
Mfumo unasema, wakati tunazungumza korosho, kitu kikaja kichwani nikasema kuna kitu kinaitwa stakabadhi ghalani. Stakabadhi.
Ndio.
Mfumo wa stakabadhi ukoje? Kwa sababu mara nyingi ukutana na hili neno nasema hii ndio nini? Sasa leo kwa sababu niko na mwenyewe tunasema hivyo. Tunaamini utatumegea. Karibu bwana.
Ni kweli mfumo wa stakabadhi ghalani ni mfumo uliopitishwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni sheria ambayo imepitishwa mwaka 2005 na ilianza kutumika rasmi 2006 2007 kwenye mkoa wa Mtwara kwa ajili ya zao la korosho. Kwa kweli ilianza na kasi kubwa sana, lakini mfumo maana yake kwamba mkulima akishalima zao lake anahifadhi ghalani, akishahifadhi ghalani anasubiri mteja aje kununua. Kwa utaratibu wetu, kwa sababu wakulima wetu ni wadogo wadogo, Anayepata kilo 5, kilo 10, 30, kumpata mtu mwenye gunia 120 sio ngapi ni wachache sana. Kwa hiyo serikali ikaamua kutumia mfumo wa ushirika. Kwa hiyo ushirika maana yake ni kundi la wakulima wanaolima zao la aina moja, wanakuwa na lengo hili moja.
Moja.
Kwa hiyo tunachokifanya ushirika, wanakusanya mazao ya wakulima na kuwapa leseni, risiti ile tunaita CPR, alafu wanapeleka ghalani. Akihifadhi ghalani wanauza kwa mnada. Zamani tulikuwa wanunuzi wanakuja moja kwa moja mpaka Tunduru, wanakuja moja kwa moja mpaka Mtwara, Lindi, wanatumbukiza bahasha kwenye sanduku siku ya mnada, alafu mnafungua, mwenye bei kubwa ndiye anapewa mzigo.
Tulia hapo. Tulia hapo mheshimiwa. Kwa sababu hapo ndo kwenye utamu anasema.
Ndio.
Anasema kwamba mimi ndo mkulima kwa mfano.
Ndio.
Amini ndo nataka kununua.
Ndio.
Nakuja na bahasha yangu. Ile bahasha naweka kiasi ninachokitaka mimi.
Una bei unaitaka wewe.
Kwa hiyo hapo katika maana yake ni kwamba kwa mfano mimi ndo naweza nikasema kwamba korosho kilo moja nitanunua kwa shilingi 750.
Yes.
Kwa mimi nataka labda tani kadhaa, naweka ile fedha. Kwa hiyo ikishafika kule, nyinyi kesho wale wahusika wanaifungua na inajulikana hii bwana ni ya fulani na fedha aliyoweka hii maana yake ni hii.
Anafungua Ya fulani, fulani.
Je, kama fedha niliyoweka imekataliwa nafanyaje? Mimi nitumbukiza jana nimeweka zangu pembeni.
Kwanza kabisa kabla hajaanza kuandika hizo bahasha, kuna kitu kinaitwa mwongozo wa mauzo, sales catalog. Wanatengeneza vyama vikuu, na sasa hivi wale wana compile, lakini wanaotengeneza ni watu za maghala. Unatengeneza ile sales catalog inaonyesha korosho zilizopo kwenye ghala na ubora uliokuwepo. Kwa hiyo unaandika kwenye makaratasi kwamba korosho hizi za ghala fulani zina ubora huu na kiasi chake ni hiki. Kwa hiyo wewe unaandika nataka korosho za ghala fulani kilo fulani, na wakati mwingine mpaka vyama vinaandikwa kwamba cha chama fulani ina kilo fulani, nataka nitanunua kwa shilingi 750. Sawa? Ukishaandika unakwenda kutumbukiza kwenye sanduku. Ukitumbukiza, walikuwa wanafungua sanduku. Wanasoma, wakulima wakikubali ile bei wanauza, wakikataa manake zile korosho haziuzi mpaka mnada unayofuatia. Kwa hiyo hapo mzigo umekuwa umedunda mpaka mnada mwingine, mpaka wakulima wakubali kwamba bei ni kiasi fulani. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru, kuanzia msimu uliopita tumetumia mtindo unaitwa TMX, ule wa kuomba mzigo kimtandao. Mtu unaweza kuwa huko Mwanza, huko Uganda, huko Marekani, unaiona sales catalog kwenye mtandao wa TMX, unasema kwa korosho hizi mimi nitanunua kwa bei hii, unatuma.
Ndio.
Kwa hiyo pale kama hivi kwenye kioo wakulima wanaona, alafu wanasema fulani ameomba hivi, fulani ameomba hivi, fulani ameomba hivi, fulani ameomba hivi. Pale pale mnasema huyu ndio tunamtaka achukue huu mzigo. Kama wakulima watakataa bei zote zilizotokea kwenye kioo, manake mnada manake unasitishwa mpaka siku nyingine.
Tena.
Kwa hiyo hili inasaidia ile kupunguza dhana ya kusema kwamba kuna watu wanafanya mipango ili wapate mzigo.
Kuna mtu wa kati hapo.
Kuna mtu wakati. Ndio.
Mtu wa kati imewaletea changamoto gani kuwepo kwa mtu wa kati, kwamba biashara inafanyika ile pale, lakini kuna mtu hapa katikati naye anaweka vitu vyake ili aupate ule mzigo. Kwanza imewasaidia kwa kiasi gani? Lakini pili, kwa mpango huu ambao mmekuja nao katika wa stakabadhi ghalani ambao unasema kwamba sasa ni kama katika njia ya mtandao, je, hakuna wajanja ambao nao wanajaribu kupitia hapo hapo?
Ndio.
Kwa sababu kadri unavyoweka mbinu mpya ya kuzuia ndivyo ambavyo watu wanaweka mbinu mpya ya kutoboa. Hapo mnapambana vipi mwisho?
Kwanza mimi nishukuru serikali kusimamia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa upande wa kusini, kwa maana nazungumzia Lindi, Mtwara na mkoa wa Ruvuma. Kwenye korosho tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Mfumo umesaidia pamoja na changamoto zake zilizokuwepo za kuchelewa malipo, sijui mzigo kuchelewa kuingia mnadani kwa sababu ya magunia na kitu gani, lakini kwa asilimia kubwa umesaidia. Wakati unaanza mfumo huu 2006 2007 korosho zilikuwa zinauzwa shilingi 100. Umepata bei nzuri 150, Wale wanaopeleka mpaka Dar es Salaam walikuwa wanapata 200, 250. Lakini mfumo ulivyoanza tu, wakulima kwa mwaka wa kwanza walianza kupata shilingi 600, kitu ambacho kilikuwa kwao ni hakijawahi kutokea, kipya, kwa sababu waliokuwa wanaenda kununua kwa wakulima ni hawa mamiddleman.
Hakijawahi kutoka kipya,
Middleman anataka mlalie mkulima ili naye abakie kikubwa, ili na yeye aweze apate cha juu kama ni udalali.
apate cha juu.
Kwa hiyo mfumo huu unaondoa madalali wote hawa katikati, kwa sababu tajiri mwenyewe anaweza kuja kwenye mnada akamaliza shughuli pale pale.
Akamaliza.
Mimi nanunua shilingi 650, hapo 650 pale, hakuna kusema sasa wewe uchukua hii mimi utanichukua hii, inakuwa kidogo ni mtihani. Ila nzuri zaidi sasa, kwa nini tuliandaa maboksi haya yalionekana tena hayana nani, hayana maana? Kwa sababu kulikuwa na tuhuma nyingi nyingi kwamba vyama vikuu wanaendesha mnada hawa, wanaongea wale leo usizidi kiasi fulani, sijui wewe panga hivi. Kwa hiyo ile ndio kidogo ilikuwa inaleta mushkili. Ili kuondoa hii, TMX imekuja kuondoa hii romance za katikati hapo kwamba vyama vikuu wanafanya lobbying na nini na hawa madalali tena, ili waweze kununua bei ndogo kuliko matajiri wenyewe wanavyotaka.
Kikawaida binadamu anapomzuia kula, anapojua pale kula, lazima akuchukie. Haikuleta chuki sana kwako kama mbunge na kama mmoja kati ya wale wapambanaji wa vyama vya ushirika ambao nawakumbuka mimi?
Kwanza kabisa nikueleze mfumo wenyewe ulivyoanza, ulikuwa ni mtihani, kwa sababu unakata mirija ya watu wakati ili wasiweze kupata chochote.
Chochote.
Ndio upinzani ulikuwa ni mkubwa sana. Na bahati nzuri nakumbuka nilivyoajiriwa kwa mara ya kwanza nikiwa meneja mkuu pale TANECU, Tandahimba Newala Cooperative Union. Shughuli ilikuwa ni pevu sana, mpaka mwenyekiti wangu wa bodi alikatua mikorosho yake yote. Ameamka asubuhi amekuta mikorosho imekata na chainsaw yote imelala chini.
Yaani ni kupeleka tu ujumbe,
Ni kupeleka ujumbe kwamba hiki kitu tunachokifanya sisi hatukitaki.
si hatukitaki.
Lakini nashukuru serikali, wakati huo alikuwa waziri mzee Wasira. Alisimama akasema tutafanya, na kweli tulikwenda kwa nguvu hivyo hivyo. Lakini wakulima baada ya kuona bei ile waliokuwa wanaipata na wanataka kununua hawa ni tofauti, maana wao kipindi walikuwa wanataka kununua kwa 200. Kwenye mnada tukapata shilingi 600. Wakulima wote sasa wakasema tunaungana na serikali. Lakini bado wako wakulima wengine walikuwa hawataki tena kupeleka korosho ghalani. Walichokuwa wanafanya sasa, mamiddleman ndio wanaenda kununua kwa wao, wao ndio wanapeleka ghalani. Walipoona wakulima wanapata hasara, sasa hivi kila mmoja anasema nitapeleka mimi mwenyewe ghalani. Kwa hiyo ni swala la mtukati hili sasa hivi tunaita watu wa Kangomba. Kangomba hii bado linaendelea kwa sababu wapo wakulima anakuwa na shida zake binafsi. Amefiwa na mtoto au ana mgonjwa, ili anahitaji fedha aweze kwenda kufanya nini?
Kumaliza matatizo yake.
Kumaliza matatizo yake. Kwa hiyo huwa wanatafuta mtu wa kumpa korosho zake au ufuta wake au mbaazi zake. Bwana, mimi nauza shilingi fulani, anapewa zile pesa, yule mtu wakati ndio anapeleka sasa ghalani kwenye stakabadhi. Kitu ambacho ni wachache sana kwa sababu ya changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini walio wengi sasa wameelewa maana ya mfumo ni nini. Wanapeleka wenyewe shambani. Changamoto kubwa ni ile kuchelewesha kidogo malipo.
Okay.
Ile tunasema kikanuni ni ndani ya siku 7 mnunuzi anatakiwa ameshalipa. Sasa kwenye sekta ya korosho iko tofauti na sekta nyingine, wanunuzi wenyewe wako nje. Kwa hiyo mtu anapoomba korosho anabidi akibidi akipata anatakiwa apeleke ile invoice nje. Sasa ila zitoke kule kuja Tanzania kupitia benki kuu ziingie kwenye akaunti zao ni parefu kidogo.
Parefu kidogo.
Kwa hiyo ndio maana kama mtu sio shapu inaweza ikafika mpaka siku 14 ile hela haijafanya nini, haijaingia. Lakini sasa hivi kwa kweli tunashukuru tumeweka utaratibu wa kuweka bondi, hata kama ukishindwa kulipia mpaka mnada mwingine bei ikiongezeka, wewe umeshindwa kulipia, maana yake yule atakayenunua kama imeshuka bei analipa bei ile ile, bondi yako itafidia ile bei ambayo imepungua kwenye mnada.
Sawa sawa. Kabla ya kwenda katika mapumziko mafupi, ningependa kuweza kufahamu Kwa nini korosho pamoja inalimwa hapa hapa Tanzania na sehemu kubwa ndio Tunduru? Bei yake ni tofauti na nyingine. Yaani ukitembea korosho labda bei ya chini sana utaambiwa 2000, 1000, tofauti labda na vitafuno vingine kama karanga au nini na nini. Sijawahi kuona korosho inauzwa 150 sijui 500, lakini inapatikana hapo. Kabla tujaenda kwenye mapumziko, tusaidiane katika hili.
Ni kweli. Kwanza nikusahihishe kitu kimoja. Wakulima wa kwanza wa korosho ni wilaya ya Tandahimba.
Aha.
Wanazalisha korosho nyingi sana. Inawezekana ni wilaya ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa korosho, ikifuatia na Masasi, tunakuja na Nachingwea, tunakuja Tunduru, tunakuja Newala, tuna Ruangwa, Liwale, wote hao wanalima korosho.
Ndio. Mhm. Mhm.
Ila mpaka mkoa wa Pwani wanalima korosho.
Korosho ndio.
Na sasa hivi hata Manyoni wameanza kulima, na Tanga kuna maeneo ambayo wanalima korosho. Kwa hiyo korosho ni nyingi sana.
Mhm.
Lakini korosho ni very expensive kama almond. Ni ya ghali kidogo, kwa sababu katika kilo moja ya korosho karanga unatumia kilo 5. Yaani upate kilo 5 korosho ghafi, ukizibangua ndio unapata kilo 1 ya korosho. Kama korosho ghafi unanunua shilingi 2500. Sawa? Ukibangua unapata robo kilo. Sasa robo kilo kwa 2500, ukiuza shilingi 1000 robo kilo, manake umepata hasara. Ndio maana wanauza zaidi ya 5000, 6000.
Aha.
Kwa sababu ya na ile kazi ya kubangua ni very tedious, ni ngumu kidogo. Na inatakiwa uwe very careful, kwa sababu ukibangua vipisi vikiwa vingi bei inashuka. Kitu ikiwa nzima nzima ndio bei inakuwa nzuri. Kwa hiyo huwa wanafanya bei hizo kwa zile nzima nzima ili kufidia hivi vipisi ambavyo vimeshuka bei.
Na vipi utaalamu huu sasa hivi bado wanatumia njia za zamani za kubangua au kuna mashine maalum ambazo zipo kwamba wewe unakuja na mzigo wako unaingiza pale vitu vinabanguliwa?
Viwanda vya namna hiyo ni vichache sana. Majority, bahati nzuri hata mimi nimeenda mpaka India. Viwanda vingi wanabangua kwa mkono.
Aha.
Lakini tumeongeza system kidogo, kuna kuwa na mastima, sehemu ya kuchemshia, alafu inakuja kwako na mashine zile za mkono. Unashika hivi, unabonyeza, inabangua, inakwenda, inabonyeza, inabangua, inakwenda. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ziko hivi. Lakini ziko mashine ambazo ukitumbukiza zinajibangua zenyewe. Hasara yake ni moja.
Aha.
Hasara kubwa inakuwa inavunjika sana. Sasa zikivunjika, maana yake zile zilizovunjika thamani yake inafanya nini?
Ah. Inashuka.
Inashuka. Kwa hiyo ukitumia mashine sana inakuwa nyingi zinasumbua, lakini bora utumie mkono.
Inakusumbua. Bora utumie mkono.
Kwa hiyo ndio maana utakuta kwa Tanzania hapa sasa hivi viwanda vingi vidogo vidogo vyote vinatumia mashine za mkono.
Sawa sawa. Mara baada ya mapumziko mafupi tukirejea hapa kwenye jicho letu litaenda kuangazia namna gani jimbo la Tunduru Kusini kupitia mbunge wa Tunduru Kusini Mheshimiwa Daim Iddi Mpakate lilivyosaidia kumtua mama ndoo kichwani.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Niko Tunduru Kusini nikiwa na Mheshimiwa mbunge Daimu Iddi Mpakate aka Kangomba, tutakuja kulizungumza baadaye, lakini kwa sasa tugusie namna ambavyo nafasi yako na jimbo lako lilivyoweza kumsaidia mama hususan mwananchi wa Tunduru Kusini kutua ndoo kichwani. Hii ni kampeni kubwa sana ya mama, lakini naamini nagusa sehemu zote. Vipi katika eneo lako likoje? Karibu.
Kwenye jimbo la Tunduru Kusini tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi ambacho tumepata miradi mingi sana ya maji ya uhakika ni kipindi hiki. Na sasa hivi nina miradi ya zaidi ya bilioni 13 kwenye jimbo langu. Kuna mradi wa Mbesa Ndaje ambao ni bilioni 2 na milioni 800. Bado uko hatua za mwisho kwa asilimia zaidi ya 95. Tuna mradi wa vijiji katika kata ya Lukumbule vyote vitano vimepata mradi wa maji wa visima virefu. Wote maji yanamwagika. Kuna mradi kwenye kijiji cha Mshesi na Lukala, vyote vina maji. Lakini tuna mradi mkubwa sana ambao sasa hivi juzi umezindua, umeweka jiwe la msingi Mwenge, mradi wa Masuguru Mchekeni mpaka Mchoteka na Marumba. Sasa hivi tumetumia bilioni 2 na milioni 800 na tunategemea bilioni 2 na milioni 300, na sasa hivi tunategemea kutumia bilioni 2 na milioni 800 kupeleka maji kwenye vijiji vitano. Na baadaye tutatumia bilioni 2 na milioni 300 kupeleka kwenye vijiji vya Marumba na Masuguru, kwa sababu unaenda kwa phases. Lakini bado tuna mradi mwingine ambao tayari umeshasanifiwa wa vijiji vinne vya mji wa Nalasi ambao una vijiji vinne. Nalasi yenyewe Lipepo, Chilundundu Kusini, Chilundundu Kaskazini, ambao nao una zaidi ya bilioni 2 na milioni 500 huko kwenye hatua ya manunuzi. Tuna mradi wa Misechela upo hatua ya mwisho ambao unahusika na vijiji viwili wa bilioni 3 na milioni 100. Tuna mradi wa Msinji ambao nao una kijiji cha Msinji na vitongoji vyake karibu vitatu ambao nao una bilioni 1 na milioni 69, na tuna mradi wa Tuwe Macho wa maji ambao wa bilioni 1 na milioni na mbili nao uko karibu 60%. Kwa hiyo kimsingi tuna miradi iliyokamilika. Kuna mradi wa Semeni, kuna mradi wa kijiji cha Semeni, kuna mradi wa kijiji cha Nyerere na Muungano, afu kuna mradi wa Angalia, kuna mradi wa Ligoma na Makoteni, afu kuna mradi, yani tuna miradi zaidi ya vijiji 22 miradi imekamilika. Kwa hiyo kuna maeneo ya mama kumtoa ndoo kichwani, tunashukuru Mungu tunayo miradi ya kutosha, lakini tuna miradi ya visima vitano vya kila jimbo. Kwetu tayari tumeshachimbwa, na kwa sababu uzinduzi kitaifa uchimbaji visima ule ulifanyika kwenye jimbo langu, kwenye kijiji cha Azimio, tulipata zawadi ya kijiji cha ziada kimoja, na ule mradi pale unaendelea na sasa hivi wanaendelea kutandaza mabomba. Kwa hiyo kuna vijiji zaidi ya 32 tumeshapata miradi ya maji kwa ajili ya kumtoa mama ndoo kichwani. Lakini nyuma kuna miradi ile ya Danida ambayo tulipata kile kijiji na visima vitatu, vinne, vitano. Hii 32 ninayozungumza ni miradi ambayo imekuja kipindi hiki ambacho Mama Samia tuna sera ile ya kumtua ndoo mama kichwani.
Kichwa. Okay.
Kwa hiyo tunashukuru tuna miradi ya zaidi ya bilioni 13.
Mi nimefurahi kwamba wakati unataja ile miradi umetaja mradi fulani, lugha fulani, lugha fulani, lugha fulani. Yaani maana yake kwamba nafikiri ni lugha ya kule Tunduru, si ndio? Kwa maana kila mradi umeumpa lugha ya eneo ni majina ya kijiji yale.
Hapana, ni majina ya kijiji, ni majina ya vijiji. Haya ninayozungumza yote ni vijiji, hivyo ndivyo nazungumza.
Sawa sawa. Nafikiri ni mpango mzuri, wengine wanahitaji kuiga pia kwa sababu mnakuza pia vijiji ambavyo wengine hatuvijui au wengine hawavijui, lakini mmeweka vizuri zaidi katika eneo hilo. Mchango wako ni mkubwa sana bungeni, na kila ambaye anafuatilia bunge ataamini hicho kitu, na umekuwa ni mmoja kati ya wapambanaji muhimu sana katika kuhakikisha wakulima, hususan wakulima wako na wakulima wa korosho, wengi umeweza kuwapambania mpaka kaona sasa wakuite Kangomba. Kwanza unajisikia vipi, lakini kama haitoshi pia unakumbana na upinzani gani unapoamua kwamba kutetea wananchi wako kwa hali na mali?
Kwanza kabisa ni ndugu mtangazaji, swala la Kongomba ni illegal business, yaani ni biashara ya kienyeji isiyo rasmi, haitumii vipimo sahihi. Ndio maana ya Kangomba.
Ya Kangomba. Ndio.
Unaenda kununua kwa mkulima na kopo lenye kilo 1.25, unamwambia yeye kilo 1 ili yeye apate faida zaidi.
Yeah.
Na hii sio Tunduru tu, iko Mtwara, iko Lindi, iko Mbinga kwenye kahawa huko, mpaka huko nani anaitwa Butura, umewahi kusikia huko Bukoba, huko Karagwe na wapi anaitwa Butura. Kwa hiyo kila maeneo ukienda Mbinga wanakuambia Dumula. Unaona, yani kila maeneo kuna jina lake.
Na jina lake.
Chanzo cha jina hili, wakati nikiwa meneja mkuu wa Tandahimba na Newala Cooperative Union, mimi msimu kama nilivyosema, mfumo ulianzia na Mtwara. Maeneo mengine yote ilikuwa hamna wanunuzi. Bahati nzuri kwa kuwa mimi nilikuwa ni mzoefu kwenye biashara ya korosho Tunduru, nilikuwa na wanunuzi wangu. Mimi nilikuwa kama ni agent ya makampuni mawili matatu ambayo tulikuwa tunaenda kununua vijijini. Kwa hiyo nilikuwa na vijana wangu wanaenda kununua korosho kule, wananiletea Dar es Salaam, tunakabidhi nasafirisha korosho kwenda nje.
Sawa.
Kwa hiyo katika ununuzi, na ndicho cha kwanza kilichonipa mimi uzito wa kuonekana mimi nawasaidia ndugu zangu. Kwa hiyo kampuni zangu zile ambazo nilikuwa nazitumia ndio zilikuwa zinanunua kwa bei juu kuliko zile ambazo waliozoea kuwa nazo pale mahali. Lakini baada ya kuanza mfumo wa stakabadhi ghalani, kiukweli biashara ya Kangomba kwa mfanyabiashara halisi haifai. Kwa nini haifai? Unampa mtu akakununulia kijijini, yeye ananunua bila kujali ubora wa korosho. Kwa anabeba tu, anabeba na matakataka sijui nini na kochoko yale mabiba ya korosho.
Anabeba tu.
Unaweza kukuta sasa unapofanya packing unakuta unapata hasara. Na ndio maana kwenye Kangomba wanaweka bei ndogo, kwa sababu ya unapochambua mzigo una takataka zitakuwa ni nyingi ambazo wewe umezinunua. Hilo la kwanza. Alafu ni riski, unaweza kupoteza fedha kwa sababu unao hapa hauna mkataba nao wa kimaandishi, ili mradi tu Unajua fulani ni popular kijijini, unampa milioni 10, ninunulie milioni 5 ninunulie. Unaona, naye ni riski. Mtu anaweza akakupa gharama yake nusu yake tu ndiye anakukabidhi, nyingine asikupe, anakuambia sijapokea, sijapokea. Kwa hiyo unaweza ukapoteza pesa nyingi sana. Lakini kwenye mfumo wa stakabadhi, korosho unazikuta kwenye ghala, tani 100 unaikuta kwenye ghala, tani 200 unazikuta ni hizo hapo.
Hiyo.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa mfanya biashara wa kweli. Stakabadhi ni bora zaidi kuliko kangomba. Ndio.
Sawa. Ni jicho letu na tuna mengi ya kuyazungumza kadri tutakavyoweza kuzungumza kuhusu Tunduru na mazingira yake pia, lakini pia tukijaribu kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kujifunza kitu kutoka hapo. Namna ambavyo umeanza katika miaka 10 na kabla ya kuingia bungeni katika miaka 10 umekuwa meneja mkuu katika vyama mbalimbali vya ushirika na umeweza tunasema umeweza kulisogeza jambo hilo mpaka hapa tulipo. Nataka kufahamu ubunifu umekusaidia kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba kila kitu kimeenda sawa katika uongozi wako
Cha kwanza, uongozi kwanza ni kujua changamoto za wananchi wako. Wakati nagombea, kama nilivyozungumza mwanzo, changamoto ya kwanza niliyoiona mimi ilikuwa ni swala la elimu. Ndio maana hata resources zangu binafsi, miaka 5 ile ya kwanza mimi mwenyewe nilitumia zaidi ya milioni 400 kuhudumia shule za sekondari na shule za msingi binafsi.
binafsi?
Niliweka kipindi hicho, niliweka sola shule zote za sekondari. Niliweka sola kwenye baadhi ya zahanati. Kama nilivyosema, nilinunua mashine
Za kushona, ndio, za kusaga.
za kushona. Nilichukua vitabu, mashine ya kusaga, uniform. Nilifanya vitu vingi sana. Na vile wengine maeneo mengine bati, simenti, yani vitu chungu nzima nilivifanya. Ni kwa sababu kwamba idea yangu ya kwanza ilikuwa ni kumkomboa mwananchi wa Tunduru kwenye swala la elimu. Kwa kweli kama nilivyosema mwanzo, nimefanikisha kwa asilimia kubwa. Lakini lingine ni ubunifu. Kwa sababu unapobuni jambo, unajua kwamba hapa kuna changamoto ya watoto kutokwenda shule, ninunue uniform, ule ni ubunifu.
Yeah.
Unaposema ili watoto wasiende kijijini ni wawekee mashine za kusaga huku na mashine za kushona huku huku, ili wasome vizuri, ule ni ubunifu.
Ubunifu. Ubunifu.
Shule hizi zina visima vya maji, watoto wanakita, wanachelewa asubuhi, kunakuwa na foleni ndefu sana. Nikaamua kila shule kupeleka milioni 6 6 ili kununulia matenki, kutengeneza nini jengo la kuweka maji juu na yaweze kusupply kwenye madarasa yao na vyuo vyao, kwenye mabweni na vyuo vyao. Ni ubunifu. Kwa hiyo ilinisaidia kwa asilimia kubwa sana kuweka mazingira ya watoto binafsi, watoto ya maisha ya shule yawe rahisi zaidi. Na hata mipira, vifaa vya michezo nimewapa kwa mara nyingi wale watoto wenye matatizo wasiojiweza, wengine nawapa baskeli. Ilikuwa inasaidia, ni kwa sababu ya ule ubunifu, kwa maana ya kwamba ubunifu wangu ulitokana na mazingira ninayoyaona kwenye maeneo yale ya zile shule. Ndio.
Sawa sawa. Ni kitu kizuri. Tunataka kufahamu pia kwamba mmekaa miaka 10 jimboni. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu 2025. Tunasema kazi iendelee au unasema sasa bwana nikae nicheze na wajukuu bwana sasa hivi na mimi familia inakumisi?
La kwanza ujue katika maisha yangu mimi
Ndio.
nimefanya zaidi miaka 30. Nilianza, mimi nilikuwa mwanajeshi. Nimemaliza form 6, nimeenda JKT, nikajiunga na jeshi, nimesoma Electrical Civil Engineering pale CIK Ukonga pale Dar es Salaam kwa miaka 2. Lakini baadaye nikaacha jeshi nikajiunga na Benki ya Taifa ya Biashara. Baada ya kujiunga na benki, na lengo langu lilikuwa ni kwenda kusoma, bahati nzuri benki ilinisomesha, nikaenda kusoma, nikarudi tena kazini. Lakini mimi nilianza biashara nikiwa mdogo sana. Yaani nilikuwa na hamu ya kufanya biashara, hamu kubwa sana.
Kwa hiyo nikawa katika watu vijana ambao wakorofi, mimi nilikuwa nauza sigara bwenini kuanzia form 1 mpaka form 4, 5 na 6, JKT mpaka nilipokuwa jeshini. Kwa hivyo haya ni vitu ambavyo vilikuwa kichwani.
Mambo yako.
Kwa hiyo wakati nasoma chuoni Mzumbe, nilikuwa kama mfanyakazi, tulikuwa nakaa na mfanyakazi mwenzangu ametokea Agip Tanzania Limited. Akanipa faida ya kuuza biashara mafuta. Akili ikavurugika.
Si ndio huku?
Leo nimepata mtu wa kumwelekeza. Kwa hiyo nilichokifanya baada ya kurudi kazini, bondi yangu ilikuwa nifanye miaka 5. Lakini akili yote ikalala wapi? Kwenye biashara. Kwa hiyo ikatokea tu kwamba mwaka 1996 wanataka kulitenganisha Benki ya Taifa ya Biashara. Ndio ilipoundwa Microfinance Bank na NBC. Akasema basi tupunguze wafanyakazi. Mimi nikasema nijaribu niombe na mimi nipungue nipate hela. Nikipiga hesabu naona kuna milioni 10. Mwaka 96 ni nyingi sana.
Yaani Mheshimiwa Mbunge, wakati wenzako wanafikiria waendelee kubaki kazini, wewe unaomba upunguzwe kwa sababu una mchongo pembeni.
Mimi naomba nipunguze, na tayari nishaona kuna mchongo wa hela huko kwenye biashara. Nashukuru Mungu, jambo lile likafanikiwa. Nikatoka mwaka 96 nikaenda nikaanza biashara. Kweli biashara ilijibu. Nikawa nafanya biashara ya kuuza mafuta Dar es Salaam. Pampu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka 2001 nimenunua gari yangu ya kwanza. Unaona? Yaani kila mwaka nilikuwa naongeza pampu nyingine mpaka nikafikisha pampu 5 za mafuta ya taa kule Mbagala. Tulikuwa tunashindana na mbunge mmoja anaitwa Mama Kisangi. Kwa hiyo yule ndio tulikuwa mshindani wangu bima kusupply mafuta ya taa. Wakati ule umeme bado haujakaa sawa sawa kwa Tanzania. Kwa hiyo utakuta kwamba nilikwenda, lakini 2003 nikapata changamoto kwa sababu ya ule pesa nimepata nikiwa mtoto, nikiwa na miaka 26 nadhani 27, 28, alafu ni pesa nyingi.
Na ni pesa nyingi
Na kwenda kwenye akaunti nakuta na milioni 40, milioni 36. Kipindi kile mwaka 2001, 2003 ni hela nyingi sana, milioni 40. Basi ikawa bahati mbaya sasa nikapata mitihani ya kuvamiwa vamiwa vamiwa vamiwa. Nikafikiria kwani mimi ninapata shida wakati nina elimu? Nikaomba kazi, nikapata kazi, nikapelekwa Iringa. Nikawa ni sales representative wa kiwanda cha Chem and Cortex Industry cha Dar es Salaam, ambacho walikuwa wanauza ile white dent, unaona, na vitu vingine. Kwa hiyo nikawa nahudumia mkoa wa Ruvuma na mkoa wapi, lakini biashara nikamwachia mke wangu. Kwa hiyo na asili ya biashara nimeanza nayo nikiwa mdogo. Kwa hiyo mawazo yangu yote kila mwaka nilikuwa nawaza nafanya kazi, lakini nawaza nini?
biashara
Biashara. Kwa hiyo nilipotoka Chem and Cortex nako niliacha tena kwa kukorofishana na meneja wangu. Unaona, kitu kidogo sana, nikamwambia niache 24 hours. Nikaacha, nimekaa mwezi mmoja nikapata hii ajira ya Chem ya manager wa Tandahimba Newala Cooperative Union. Na nimefanya kwa miaka 10. Kwa hiyo hizi changamoto hizi za kimaisha mimi nimekutana nazo nyingi sana, lakini mimi ni fani yangu ni biashara.
za kutosha
Kwa hiyo ni mtu mmoja sana, napenda sana biashara. Kwa hiyo hata nilivyokuwa mbunge, bado naendelea kufanya biashara, lakini nguvu zimepungua kidogo kutokana na majukumu ya muda mwingi unakuwa huku. Unajua biashara bila usimamizi nao ni tatizo kubwa.
ni tatizo jingine. Sawa,
Sio tumeelewana hilo?
hapo tumeelewana zaidi. Tukutegemea kuchukua fomu.
Kwa kweli unajua siasa ni kama tuseme si kama ulevi fulani. Kuacha inatakiwa iwe ngumu sana, lakini mimi kwa mazingira nayaona kwa siasa zilivyo sasa, siasa ni uchumi. Usipokuwa na uchumi nayo siasa haiendi sawa sawa. Unaona? Lakini kwa sababu bado nguvu ninazo za kufanya siasa, na changamoto za wananchi wangu bado naziona zipo, na kuna vitu ambavyo najua kwamba navifuatilia vikikamilika nafikiri itakuwa ni kwangu mimi ni bora zaidi, na nikiacha inawezekana ile mipango niliyojiwekea kichwani isikamilike kama ilivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nitaendelea kuchukua fomu, Mungu akijalia basi tutaomba, lakini haya ni maamuzi ya wananchi wangu. Kama nimefanya vizuri watanichagua, niko tayari kuendelea. Sijafanya vizuri, manake kila mtu na mtazamo wake, na Mungu ndiye anajua.
Sawa sawa. Kwa kifupi sana, Kwa tunaelekea ukingoni. Halmashauri inatoa mikopo kwa kina mama na vijana. Katika eneo lako mikopo hii naamini inatoka, inachukuliwaje na inarudishwa kwa wakati? Kunakuwa katika mzunguko ule wa kuhakikisha kwamba waliokopa hawa na wanaleta wengine wanaingia, au bado kumekuwa na kuvutana vutana?
Ukweli kwanza tushukuru mfumo wa stakabadhi ghalani umeongeza mapato ya halmashauri yetu. Yaani tuna uhakika tukizalisha, wakulima wakizalisha na sisi tunapata fedha. Tofauti na nje ya mfumo wa stakabadhi ghalani, ushuru mwingi ulikuwa unaliwa na watu wajanja. Lakini kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, iwe kwenye korosho hela yako yote utaipata, iwe kwenye ufuta hela yako yote utaipata, iwe kwenye mbaazi. Kwa hiyo mfumo huu kwenye halmashauri una faida kubwa kwa sababu kuna kipato cha uhakika kwa 100% ile ambayo inauzwa kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo mwaka nilivyoanza mimi 2016 mapato yetu ilikuwa kama ni 2.8 bilioni mpaka 3 bilioni. Lakini sasa hivi msimu huu mpaka sasa hivi mpaka kufika Aprili tumefikisha bilioni 7. Sasa katika bilioni 7 maana yake kwamba ukichukua 10% ukitoa mapato lindwa, ukichukua 10% tumegawa kama milioni 420. Miaka ya nyuma ugawaji ule haukuwa makini sana. Fedha nyingi hazikurudi kwa sababu umakini ule wa ugawaji ulikuwa ni sio very systematic kama ilivyo sasa. Lakini tunashukuru serikali kwa kupitisha sheria ya kwamba wale watu wakikopeshwa walipe kama walivyokopa, hakuna riba ya aina yoyote. Kwa hiyo bado tunaendelea na huu mchakato, na nashukuru juzi hapa hata Mwenge ulikuja kuzindua, tumewapa vijana pale mapikipiki, tumewakopesha. Kwa hiyo mwitikio wa vijana na akina mama umekuwa ni mkubwa sana kwenye hili swala, ila tatizo mahitaji ni makubwa sana, makubwa sana ukilinganisha na tulichokuwa nacho. Halmashauri yetu sisi ina vijiji 157, kuna majimbo mawili. Sasa unapotoa shilingi milioni 300 ni hela ndogo sana, ni changamoto.
Changamoto.
Kwa hiyo bado tunagawa, lakini changamoto tuliyokuwa nayo ni kwamba hela tunayogawa ni ndogo, wengi bado lawama zinakuwa ni nyingi kwa sababu hawapati.
Mtazamaji wa Sky TV, natamani tuzungumze mambo mengi zaidi mazuri. Moja kati ya jambo ambalo nimejifunza na naamini hata wewe pia umejifunza wakati tunazungumza na Mheshimiwa mbunge Daimu Iddi Mpakate ni kuacha uoga. Yeye hakuwa muoga toka kipindi hicho, na ndio maana alijaribu kadri alivyoweza kufanya. Sehemu alizokuambia ametokea kwa mtu mwingine, hata ingekuwa mmoja wapo akisema mimi hapa sitoki, mimi nakaa mpaka mwisho, lakini amejaribu, ndio maana amefika hapa. Ni kitu kizuri. Nikushukuru sana Mheshimiwa Daimu Iddi Mpakate, karibu sana, na naamini tutakuja Tunduru.
Asante, nashukuru sana, nashukuru sana, asante sana. Inshallah tuombe uzima tena wakati ule Mungu akijalia kwenye kampeni mtakuja kidogo.
Ehe, ndio nasema kama tutakuja.
Mungu akipenda nikarudi tena basi tutakuja ili tuweze kufanya kazi na wananchi wa Tunduru.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Nikushukuru wewe kwa kutazama Jicho Letu kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, X pamoja na YouTube. Andika Sky International TV, inakuwa imekaa mahala pake. Mimi naitwa Mariango Mugeta na kazi ya Jicho Letu ni kumulika.
Jambo Entebbe.